بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 17 mwezi wa Ramadhani mwaka wa 1447, katika silsila durus sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulianza kuanzia kikao kilichopita kuzungumzia Sulhul Hudaybiyah. Tukaeleza namna alivyoondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina na kuelekea Makka kwa malengo ya kufanya umra, wala haikuwa katika malengo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kupambana na Makuraish, pamoja na kuwa kulikuwa na uadui mkubwa Makuraish waliomfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Lakini hii safari ilikuwa ni malengo ni kwenda kufanya ibada ya umra kisha warudi zao. Na tulieleza kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akielekea Makka alimtuma mmoja katika masahaba kutangulia na kwenda kuangalia zile ahwal za kule Makka, wakipata habari kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko njiani yuaja. Je, Makuraish hili watalipokea vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa njiani aelekea Makka akafika sehemu inayojulikana kama Ghadir al-Ashtat, kariba min Usfan, karibu na sehemu inayoitwa Usfan. Alipofika pale, yule jasusi aliyemtuma katika masahaba wake aje ampe habari, akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqal inna quraishan jama'u laka jumu'an وقد جمعوا لك الأحابيش وهم مقاتلوك وصادوك عن البيت ومانعوك. Akamwambia Rasulullah, Makuraish wamekukusanyia wewe jeshi, wako tayari wakusubiri, wamekusanya al-ahabish. Al-ahabish ni makabila madogo madogo ambao si katika Makuraish, walikusanyika pamoja kuja kuwanusuru Makuraish. Wahum muqatiluk, na wameamua kuwa watakupiga vita, kama vile wewe hutaki vita, wao wataka kupigana. Wasadduka anil bait, na watakuzuia wewe usiweze kwenda kufanya umra katika al-Kaaba, hawatakubali wengine. Wamani'uk, wameamua kuwa watakuzuia, hawataki uende. Na katika riwaya ya Imam Ahmad rahimahullah ta'ala, qala al-ain ya Rasul Allah hadhihi quraish qad sami'at bimasirika fakharajat ma'aha al-'udh al-matafil. Kumwambia ya Rasulullah, hao Makuraish wamepata habari ya kuwa wewe uko njiani waja Makka, na hivyo wametoka na ngamia. Al-udh ni ngamia ambao wana maziwa, wale ambao wanyonyesha, bimaana wametoka na ngamia hawa pamoja na watoto wao, na hilo walikuwa wakifanya ili waweze kutumia njiani kunwa yale maziwa ya ngamia wakiwa katika safari yao, sababu wakati ule hakuna chombo utatia maziwa eti yatabakia fresh, Kwa walikuwa wakisafiri na ngamia wenye maziwa, kisha njiani wakamua wanywa yale maziwa, bimaana wamejiandaa kabisa kwa ajili ya vita. Qad labisu juluda an-numur, wamevaa ngozi za simba, simba marara. Yuahiduna Allah an la tadkhulaha alayhim unwatan abadan, na wamemwahidi Allah subhanahu wa ta'ala kuwa wewe hutoingia kabisa ndani ya Makka kwa nguvu, yani waonyeshe ubabe hapa, wewe huingii. Wa hadha Khalid ibn al-Walid fi khaylihim qad qaddamuha ila qura'i al-ghamim. Na huyu Khalid ibn al-Walid, Khalid al-Walid wakati ule bado hajasilimu, na Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu katika Uislamu, bali kabla ya kuwa Muislamu alikuwa ni mtu ameleleka katika vita, na mtu amelelewa na baba yake kuanzia akiwa mdogo kwa ajili ya kuwa mwanajeshi, komanda wa jeshi. Na Khalid ibn al-Walid maarufu katika vita, hajawahi kushindwa katika jahilia wala katika Uislamu hata mara moja, akiwa si Muislamu. Na alipoingia katika Uislamu Allah subhanahu wa ta'ala akamjaalia hakuwahi kushindwa hata mara moja katika vita. Kwa Khalid ibn Walid wakati ule alikuwa bado hajasilimu, na Quraysh wakampa kikosi atangulie ili kwenda kumzuia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisikitika sana kupata hizi habari, akawazungumza kuwaonea huruma Makuraish, akasema sababu ni watu wake, ni ndugu zake, na hao wote unaosikia kwa majina yao ukiangalia kuna mahali wakutana babu zao, ni watu wa moja. Hata wale wanaompiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati ule kina Abu Sufyan na wengineo, ukirejea utakuta kuwa babu zao wanne watano ni babu yule yule mmoja, ni watu wa moja kabisa. Akawa yuwasema ya waiha Quraish, ole wao Makuraish, na yeye akiwa ni mmoja wao kabisa. Laqad akalathum alharb, vita vimewamaliza, wamekufa wangapi katika vita. Madha alaihim law khallu baini wa baina sairi nnas, kwani wapungukiwa nini hao ndugu zangu, waniwache mimi nipambane na watu wengine, wao wakae kando, hata kama sio Waislamu basi mimi ndugu yao, waniwache mimi nipambane na watu wengine, makafiri wengine wasiokuwa wao. Fa in asabuni kana alladhi aradu, ikiwa nitauawa mimi nimalizwe, basi malengo yao watakuwa washayapata bila wao kupata tabu. Khalas, takuwa nimeuawa na ndio malengo yao, wao wataka niuawe, basi takuwa nishamalizwa. Wa in adhharani Allahu alayhim, na ikiwa Allah atanijalia mimi nimemshindi juu ya wale wengine, dakhalu fil islami wa hum wafirun, wataingia katika Uislamu wakiwa hawajapungua idadi yao, wataingia katika Uislamu vizuri bila ya kupata tabu. Wa in lam yaf'alu qatalu wa bihim quwwa famadha tadhunnu Quraish, na ikiwa hawatafanya hivyo wakapigana na mimi kwa kuwa wajiona wana nguvu, hivi Makuraish wadhania nini wao kuhusu mimi? Wallahi, Mtume sana anasema wallahi inni la azalu ujahiduhum ala alladhi ba'athani Allahu lahu hatta yudhhirahu Allahu lahu au tanfarida hadhihi as-salifa. Makuraish wao walifikiria vipi mimi? Wallahi, wakasimama mbele yangu nitapigana na wao mpaka Allah afikishe hili jambo lake pale atakapolifikisha, au hiki kichwa kitoke. Bimaana mimi sitorudi nyuma. Ikiwa wataamua kuwa wataka kunipiga mimi vita, mimi niko tayari kupambana na wao, na nitapambana na wao mpaka nihakikishe lile jambo aliloniamrisha Allah limefika mahali ambapo Allah ametaka lifike, au mimi nife.
Lakini sitawaacha. Kwa lipi bora kwa wao? Bora kwa wao niwache tu mimi nipambane na watu wengine, sio wao kujiweka katika mstari wa mbele. Fahuna istashara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ashabahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali kama hii akawataka ushauri masahaba wake, sababu aslan hawakutoka kwa ajili ya vita. Silaha waliokuwa nayo ilikuwa ni kila mmoja ana upanga peke yake, hawakuchukua silaha yote nyingine, kwa sababu kama tulivyotaja mwanzo kuwa malengo haswa ya kutoka kwa Mtume sallam si vita, ni kwenda kufanya ibada ya umra na kurudi zake Madina basi. Kwa akawataka ushauri masahaba, na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam atupa mafunzo makubwa sana. Alikuwa yuwaweza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuamua atakaloliamua na masahaba wake atamfuata tu, vile atakavyoamua yeye hawezi kumpinga. Lakini atufundisha sisi namna ya uongozi. Yawezekana kuwa wewe wajua kuwa hili jambo lina maslaha na walioko chini yako, lakini ukawaingiza katika ushauri, akatokea mtu akasema lile lile ambalo wewe walitaka, akajiona kuwa ni yeye ndio alilitoa lile. Waonaje katika kukuunga mkono na kukunusuru katika lile jambo? Bila shaka yule ambaye amewafungulia walioko chini yake milango ya kutoa ushauri, wale walioko chini yake watakuwa tayari kumnusuru kwa njia yoyote ile, kwa sababu lau kama utaamua mwenyewe kisha litokee la kutokea ikawa ni kinyume na vile ulivyotarajia, lawama yote itarudi kwako wewe kiongozi, sababu kushauriana na wenzako. Na sote hapa tunaona kuwa katika kila vita ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipigana, jambo la kwanza fanya nini? Shura. Awakusanya masahaba kisha awauliza, mwasemaje? Kuna jambo fulani, ushauri wenu ni nini? Na Allah subhanahu wa ta'ala akamwamrisha, washawirhum fil amr, shauriana na wao katika mambo. Na hivi ndivyo anavyotakikana kiongozi awe, achukua ushauri kwa ndugu zake, na haswa wale walioko karibu zaidi na yeye. Katika vita vya Badr, mkumbuka vizuri tulieleza hapa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama kila wakati asema, ashiru ilayya ibadallah, nipeni ushauri. Asimama Abubakar Siddiq yazungumza, azungumza maneno mazuri, yuwakaa. Asimama Umar yuwakaa. Kumbe ataka kusikia kwa nani? Ansar. Mpaka Ansar akasema, la'allaka taqsuduna ya Rasulullah, mbona kila saa wakariri, labda watukusudia sisi ya Rasulullah. Kisha ndio akasema yale maneno mazuri sana Saad radhiyallahu anhu arda, yakamtia moyo sana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa hata ukiingia baharini sisi tuko nyuma yako, wala usiwe na hofu, habaki nyuma hata mtu mmoja. Wewe sema unachokisema, amrisha utakavyochukua katika mali zetu unavyotaka, fanya utakavyo, sisi tuko na wewe Rasul. Kwa Mtume sallam alikuwa akijenga ile mahaba na nusra kwa masahaba wake juu ya hii dini, kwa kumfanya kila mmoja ajione ni sehemu katika lile jambo analotaka kulifanya. Labda mtakuwa hamjanielewa. Ukifanya ushauri na wenzako, maana yake kila mmoja ameshiriki katika lile jambo, huko peke yako. Kwa hivyo lolote linalotokea twenda pamoja, tuko pamoja. Kinyume na lau kama ungelikuwa ni wewe peke yako umeleta maamuzi, utasikia hii ni fikra yako bwana, hii ni fikra, lakini hii ni fikra yetu, tuko pamoja, ni jambo letu. Itakuwa ile lugha sasa imebadilika, haiwi kuwa hii ni fikra ya fulani, hili ni jambo letu sisi twalifanya kwa pamoja. Ikiwa limefeli, litakuwa limefeli kwa maamuzi yetu sisi sote. Kwa hivyo hakuna lawama, sote tutasubiria katika kule kufeli kwetu. Na ikiwa tumefaulu, kila mmoja ajihisi kuwa yeye alichangia katika kufaulu lile jambo. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakusanya masahaba akamwambia, ashiru alayya, nipeni ushauri, mwanishauri vipi katika hili?
Atarawna an namila ila dharari haulai alladhina a'anuhum ay al-ahabish fanusibuhum fa in qa'adu qa'adu mawturina mahrubin wa in yaji'u takun 'unuqan qata'aha Allah. Atarawna anna umma albayt faman saddana anhu qatalna. Hebu nipeni ushauri, mwaonaje? Kuna haya makundi na makabila mbalimbali yaliyokwenda kuwanusuru Makuraishi. Kwao si Makka, kwao ni huku huku njiani tupita, twende tukawavamie. Sasa hivi watakuwa hawako, si wamekwenda kule, twende tukavamie zile familia zao nini, tuziteke sisi. Wao wataondoka kule warudi, wakisikia kwao kwa kumevamiwa watarudi, itakuwa tumepunguza idadi ya wanajeshi kule Makka. Na hawa wakija kule sisi tutapambana na wao kando kule. Au twendeni tuelekeeni Makka, tuelekeeni Makka, tuikusudia Al-Kaaba. Yoyote atakayesimama mbele yetu tupigana naye, maana kutazuka vita hivi. Na hapa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda akatoa ushauri mzuri sana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. قال الصديق الأكبر رضي الله عنه: يا رسول الله، خرجت عامدا لهذا البيت لا تريد قتل أحد ولا حرب أحد. يا رسول الله، wewe umetoka kwa ajili ya kwenda Al-Kaaba kufanya umra, hukutoka kwa ajili ya kumuua mtu yoyote wala kupigana na mtu yoyote. Fatawajjah lahu faman saddana anhu qatalnahu. Huu ushauri wa pili, sisi twendeni, nia yetu si vita, yoyote atakayetuzuia sasa hapo tutapambana nao. Abu Bakar katika riwaya nyingine, ya Nabii Allah, innama ji'na mu'tamirin walam naji nuqatilu ahadan, sisi tumekuja kwa ajili ya umra, hatukuja kwa ajili ya kumpiga vita mtu yoyote. Walakin man hala bainana wa baina albayti qatalnahu, yoyote atakayezuia, atakayesimama katikati yetu sisi na Al-Kaaba atuzuie kufanya umra, basi huyo tutampiga vita. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, umdu ala ismillah, twendeni. Ushauri wa Abubakar tumechukua. Kwa ushauri ikawa elekee wapi? Elekee Makka, kama vile walivyotoka kwa ajili ya kwenda Makka, twendeni huko Makka. Falamma wasala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila Usfan اقترب منه خالد بن الوليد في 200 فارس فيهم عكرمة بن أبي جهل. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoka na masahaba wake mpaka wakafika sehemu inayojulikana kwa jina la Usfan, hawajafika Makka. Khalid ibn Walid akiwa na kikosi cha watu 200 akakaribia sana na jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikuwepo pamoja na Khalid ibn Walid Ikrima ibn Abi Jahl. Na Ikrima ibn Abi Jahl ni mtoto wa Abu Jahli tu. Abu Jahli yule ambaye alikuwa amesimama dhidi ya Mtume sallam mpaka kauawa katika vita vya Badr, huyu ni mtoto wake. Na yeye pia alikuwa na mchango wake katika vita vya Uhud pamoja na Khalid katika kuwazunguka Mtume sallam na masahaba wake waliposhuka wale walioshuka katika ile sehemu waliyowekwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hawa wawili wote ni watu wa vita. Na Ikrima, ikiwa tutamzungumzia baadaye, alisilimu mwisho. Ikrima mwisho alisilimu, lakini hapa alikuwa bado hajasilimu, hajakubali Uislamu. Na Ikrima na Khalid ibn Walid takriban kusilimu kwao hakuko mbali, yani Khalid mwanzo, kisha Ikrima ni baada ya fathu Makkah. Sababu Ikrima huyu kwa vile vile alivyovifanya wakati akiwa katika jahiliya kabla ya kuingia katika Uislamu, An-Nabii sallama hadara damahu, alisema Ikrima akipatwa kokote hata katika Al-Kaaba uwawe, asiwachwe. Kwa hiyo ni katika wale ambao Mtume sallam alisema damu yao imwagwe watakapopatikana, kwa namna alivyokuwa kimuudhi Mtume sallam Na kuwaudhi Waislamu. Yule bwana akakimbia akaenda mpaka Jidda kule, sasa kuitwa Jidda baharini kule, akaingia kwenye jahazi, akapanda jahazi, hajui aelekea wapi, lakini akimbia bwana, kwa sababu atauawa. Njiani ukaja upepo mkali sana, mkali sana, mpaka lile jahazi alilopanda lilikuwa la karibia kufanya nini? La karibia kuzama, nataka kuzama lile jahazi. Sasa Ikrima amsikia Mallahi yule kiongozi yule, muita nini leo, kama captain yule, awaambia watu, sikilizeni, muombeni Allah peke yake ndiye atakayewaokoa, miungu yenu yote ile sauni sasa hivi viombea kama vile alivyotaja Allah, fa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din. Sababu yule na experience, yani wajua dua gani yakubaliwa hapa. Waambia hapa aombwe nani? Allah peke yake ndiye atakayewaokoa hapa. Ikrima aliposikia yale maneno akasema, ah, sasa mimi nakimbia nini kule? Mimi namkimbia Muhammad kule, aniambia mimi ni muabudu huyu peke yake mmoja Allah. Narudi hapa, kumbe katika shida ile miungu yetu yote haitufai chochote. Narudi kule kule katika kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini basi niondoke kule? Si afadhali nibaki kule kule, naitwa katika hilo? Ndio akaweka ahadi kuwa Allah, ukiniokoa katika hili, wallahi narudi kwa Muhammad na nitamuomba msamaha, wala ajidannahu kariman, na nitampata Mtume sallam kuwa mkarimu, atansamehe na nitasilimu. Ya nini kukimbia katika jambo ambalo huku unaja kulikabili lile lile? Allah akamuokoa, ni jahazi likarudi salama. Akarudi kwa Mtume sallam, akanyapanyapa, maanake angepatikana hata uwao, mpaka akaja kwa Mtume sallam, ya Rasulullah, mimi nimekuja kwako na kuomba msamaha, nisamehe kwa yale niliyofanya na nasilimu na kufuata. Sasa uliza ule mchango baada ya yeye kusilimu, kwa sababu Ikrima mpaka alikuwa akisema yale yote yaliyonipita wakati ule nikimpiga vita Mtume sallam nitayalipa, mpaka akauawa shahidi, akafa katika mojawapo wa vita na maarufu, tutakuja kueleza insha Allah taala, ilikuwa ikiitwa Katibatul Maut. Yani alikuwa Ikrima katika vile vita dhidi ya Warumi kila wakati, kwa sababu Warumi ilikuwa ni tabu kupenya, akichukua ahadi na kikundi kuwa waagana kwa ajili ya kufa, ili waingie katikati ya safu ya kufaru. Na Ikrima radhiallahu anhu arda, wakija watu wakubaliana na kuchukua ahadi kuwa twenda kupigana mpaka kufa. Wakienda wapigana wafa wote, abakia yeye, abakia yeye peke yake, warudi tena. Khalid ibn Walid akamwambia, wafanya nini? Asema, niwache Khalid, nyinyi mlibahatika kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi miaka yote niko katika safu dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wacha nilipe leo. Akaenda na kundi la mwisho ndio wakauawa, mpaka akauawa na yeye pia radhiallahu anhu arda. Lakini wakati huu Ikrima ibn Abi Jahl yuko pamoja na Khalid Walid dhidi ya Nabii sallallahu alaihi wasallam. Na subhanallah, wangapi katika watu ambao walikuwa na uadui mkubwa na Mtume sallama Allah akawabadilisha wangapi, haswa katika upande wa Makuraishi. Qala wasaffa khaylahu baina almuslimin wa baina alqibla, fahuna nazala alwahyu bi salati alkhawf. Khalid bin Walid pamoja na jeshi lake wakasimama mbele ya Mtume sallam upande wa kuelekea qibla, na ikafikia wakati wa swala. Ilipofika wakati wa swala, Nabii Ayyash Az-Zurqi radhiyallahu anhu yaqul kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam bi'Usfan فاستقبلنا المشركون عليهم خالد بن الوليد وهم بيننا وبين القبلة. Wakatukabili washirikina tukiwa na Mtume sallam baina yetu sisi na qibla. Fasalla bina Rasulullah sallam adh-dhuhra, Mtume sallam alipofika wakati wa swala ya dhuhuri akawasalisha masahaba salatu dhuhur kawaida kawaida kama anavyoswali mtu, bi maana hakuiswali ile swali kama swala kama salatul khawf, sababu haijashuka aya ya salatul khawf.
Kwa hiyo wakaswali swala hii ya kawaida mnaoswali, kuinama na kusimama. Ikawa Khalid ibn Walid awatizama namna wanavyoswali wakisujudu, lakini alikuwa amesimama kule sababu hajui kuendelea nini pale. Kisha Khalid akawaambia wenzake, qad kanu ala halin law asabna ghirratahum, hawa mabana walikuwa katika hali lau kama tungewavamia tungewapata vizuri sana. Yani tuwawache kwa mfano sujudu, wakisujudu sisi tuende tuwavamie, sisi tulikuwa tumewapata vizuri sana. Kwa akaweka mpango sasa. Kuna wengine wajua kuna swala yaje yaitwa asri, iko mbele hapo. Faqalu tati alaihim alan salatun, kuna swala mbele yaje sasa hivi, subirini tu hapo. Hiya ahabbu ilayhim min abnaihim wa anfusihim, ile swala hao waipenda kuliko watoto wao na nafsi zao. Ile swala ambayo iko mbele, wao wajua kuwa masahaba waipenda swala kuliko nafsi zao na watoto wao. Kwa hiyo wataingia kwenye swala vile itakavyokuwa, hawatojali sababu waipenda ile swala. Wakiwa wasubiri sasa. Fanazala Jibril bihadhihi alayat baina adh-dhuhr wal 'asr, kashuka Jibril na hizi aya baina adh-dhuhr wal 'asr. Wa idha kunta fihim faaqamta lahum as-salata faltaqum ta'ifatun minhum ma'ak. Ikashuka swala inayojulikana kama salatul khawf. Na hapa ni katika sababu zilizompelekea Khalid kusilimu, sababu alishangazwa sana hawa watu salatu dhuhur waliswali namna ile, tukapanga kuwa tuwavamie salatu al-asri, na wala hawakutusikia sisi tukipanga mpango wa kuwavamia. Kisha yashuka aya yawaonyesha namna ya kuswali wakati maadui wako mbele yao. Allah akawaelekeza namna ya kuswali. Khalid ibn Walid ili jambo likamgusa, kama huyu si mtume kweli lisingelifanyika hivi, tungeliweza sisi kuwavamia, lakini Allah ametuzuia sisi tusiweze kuwavamia. Wakateremshiwa salatul khawf katika suratu An-Nisa aya 102, ikateremka hii aya. Kwa wakaiswali kama alivyoelekeza Allah subhanahu wa ta'ala. Na namna ya kuiswali salatul khawf, rejea katika vitabu vya fiqh utaiona imeelezwa vizuri, na si namna moja, iko namna mbalimbali kulingana na vile itakavyokuwa hali ya wale maadui. Kuna hii iliyotajwa katika hii aya na kuna nyingine akafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sunna yake. ثم إن رسول الله صلى الله عليه وسلم تفادى الاصطدام والاشتباك مع خير المشركين فقال لأصحابه. Mtume صلى الله عليه وسلم hakupendelea kupambana vita na washirikina, sababu aslan sio malengo. Akawaambia masahaba, man yakhruj bina ala tariqin ghairi tariqihim allati hum biha, nani hapa ajua njia ambayo si njia ambayo amesimama Khalid njiani na Ikrima? Kuna njia nyingine mtu yejua tofauti na hii. Faqala rajulun min Aslam, ana ya Rasulullah. Bwana mmoja katika kabila la Aslam sema, mimi ya Rasulullah najua njia ambayo tutawakwepa hao. فلما خرجوا منه وقد شق ذلك على المسلمين وأفضوا إلى أرض سهلة عند منقطع الوادي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم للناس. Walipotoka ikawa ile safari ni nzito kwa Waislamu, sababu ile njia waliochukua ni ndefu kwenye jangwa, ikawa wamepata dhiki, wakafika sehemu ile ardhi tambarare hivi, jangwa kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba, qulu nastaghfirullah wa natubu ilayhi, bimaana leteni istighfar. Faqalu dhalika, masahaba akasema nastaghfirullah wa natubu ilayhi. فقال صلى الله عليه وسلم والله إنها للحطة التي عرضت على بني إسرائيل فلم يقولوها. بنو إسرائيل walipoambiwa qulu hittatun ay allahumma ighfir lana, walikataa wakasema hintatun ay habatun min sha'ira, tembe ya shairi ama ngano. Banu Israili walipokuwa ingia al-ardh al-muqaddasa, katika amri Allah aliyowapa akamwambia waqulu hittatun naghfir lakum khatayakum wa sanazidu al-muhsinin. Allah sema fabaddala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi Qila lahum, huku wameambiwa udkhulul baba sujada, bimaana ingieni ule mlango, ingieni njia ya ile ardhi almuqaddasa mkiwa wanyenyekevu, mwanyenyekea kwa Mola wenu, na museme hittatun, ay Allahumma ighfir lana dhunubana au khatayana, ewe Allah tusamee makosa yetu. Wajua Mayahudi walivyofanya Banu Israili. Banu Israili waambiwa waseme hittatun, wakasema hintatun, wakaongeza nun ili kufanya istihza, maanake tembea ngano. Hawakuomba maghfira. Kisha wameambiwa waingie sujadan wakiwa mutawadhi'in lillah subhanahu wa ta'ala, fadakhalu ala astahihim, wakageuka wakaingia kwa makalio makalio. Mijitu miovu hii nyinyi, hii mijitu hii ilimsumbua Musa, ili nyinyi mwaishi nao leo hawa. Hawa walimsumbua Musa, wajua waweza kusumbua kusema nyinyi mko hivi, yani hawa watu nafikiri kuna siku nilizungumza kirefu kuhusu Banu Israili na zile tabu walikuwa wakiwapa mitume wao. Watu wana tabu hawa, wana tabu, si kuwa hawajui kama Musa ni mtume. Wajua Musa ni mtume, wajua Harun ni mtume, wajua kila kitu, lakini wakafanya hivi kinyume na masahaba. Masahaba walipoambiwa pale pale wakatekeleza amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, waingia mji mtukufu wa Makka. Ama Banu Israili, wewe waambie fanyeni, watafanya zaidi kusudi. Usifikirie tu wafanya hawajui, wafanya kusudi. Kwa nini watuambia tufanye hivi? Wewe waonaje? Wakhtara Musa 70 rajulan limiqatina, Musa achagua watu 70, ameambiwa achague watu 70 katika watu bora kabisa katika masahaba wake wa Banu Israili, achague watu 70 wende wakamshuhudia yeye, wasikie Allah akizungumza na yeye, wawe mashahidi kuwa Musa azungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Akachagua watu 70 wazee wale ambao waheshimiwa na ndio bora katika wale, elewa hivyo. Akawachagua wale wabora wale, akaenda na wao, wakamsikia Musa Jabal Tur azungumza na Allah, na wao wasikia sauti, bimaana hawana shaka kuwa Musa ni mtume wa Allah. Faqalu arina Allah jahra, kusikia sikia, tutataka kumuona sisi, tumuone Allah hivi hivi kwa macho. Allah akawaletea moto kutoka juu ukawapiga, wakafa wote. Tena wakafa mmoja mmoja, mwangalia mwenzake akifa, wote wakafa. Musa amwambia Mola, lau shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyai, ni kuwa mimi nitakwenda kuambia nini wale Banu Israili? Hawa ndio bora, hawa ndio bora kabisa. Mimi nitakwenda kuwajibu nini ya Rabbi? Hawa nitakwenda kujibu nini ya Rabbi? Wasamehe Bwana, wasamehe, waregeshe vile vile, niwaregeshe kwao. Maana nitakwenda kule nikaseme nini mimi, wale wamfanyika nini? Allah subhanahu wa ta'ala akawahuisha tena, fa ahyakum, akawapa tena uhai, min ba'di mautikum, baada ya kuwa mshakufa. Allah akawaleta tena wakawa hai, wakawa wafufuka mmoja mmoja pia. Wa antum tanzurun, yani iwe ni miujiza kwa wao, waona kwa macho yao, huyu ankufa yuamka, huyu amwona mwenzake hivyo. Na pia walivyomaliza wakirejeshwa kwao, tabu ni ile ile. Waje kuniambia nyatanyao hao babu zake hao waheri, hao ndio hesabika waheri. Hii ndio hali yao. Sema hawa mwanzo hata si wa huko, hata pengine hata husiana na wao, huu ndio khas min dhalaka, muovu zaidi hata kuliko wale. Sallallahu alaihi wasallam. Almuhim, masahaba wakawa tofauti kabisa na Banu Israili, walikuwa wakimsikiliza Mtume sallam. Na mfano mzuri ule mwanzo tuliotaja wa vita vya Badr, mpaka masahaba waambia la naqulu laka kama qalat banu Israil idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun walakin naqulu laka idhhab anta wa rabbuka faqatila wa nahnu ma'akuma muqatilun an yaminika wa an shimalika wa min amamika wa min khalfik.
Nenda we na Mola wako mkapiga, sisi tuko pamoja na nyinyi, mbele nyuma, kulia kushoto, utatuona ya Rasulullah, na huenda Allah akakufurahisha katika kile utakachokiona kesho katika vita. Sababu Ansar ni watu walikuwa wamezoea vita miaka na miaka, wapigana Aus na Khazraj. Makureish maskini hawajaona vita walikuwa. Ndio mara ya kwanza wantiwa kisunzi katika vita vya Badr. Kumbe watu wapigana hivi eh. Unajua kuna watu mtaani mtaani mfano hivi. Akisikia nini kwani mimi niko fiti, wewe ushaona vita. Ushaona ngumi wewe. Akifika kule kapigwa kichwa ko, kumbe watu wapigwa vichwa. Wapewa skirimu. Wewe unakwenda kutafuta balaa mwenyewe. Sasa wale Ansar walikuwa washaishi vita vimewala, wameuana sana zaidi ya miaka 40 wapigana, mpaka akaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio akawa sababu ya kuunganisha Uislamu, ndio kuunganisha. Na Allah akawakumbusha hii neema, wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daa fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Lakini kabla ya Uislamu walikuwa wakipigana kila siku kwa fitna za Mayahudi. Pia hii inawakumbusha walikuwa wakipigana kwa sababu kulikuwa na Mayahudi pale Madina. Wao ndio watia fitina baina ya Aus na Khazraj, wakipigana wakiangalia. Ndio shughuli zao hizo. Shughuli zao ni hizo tu. Na'udhu billahi min sharrihim. Thumma amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam muslimina faqala usluku dhata al-yamin. Kisha Mtume sana akamwambia piteni upande wa kulia, akaonyesha njia. Akatoka mpaka sehemu inayojulikana kama Thaniyat al-Mirar, na hii ndiyo sehemu ambayo ya kuingilia al-Hudaybiyah kwa chini ya Makka, kuingia Hudaybiyah. Fasalaka al-jayshu dhalika at-tariq falamma ra'at khayl Quraysh qatarat al-jaysh qad khalafu an tariqihim nakasu raji'ina ila Quraysh. Kina Khalid Walid walipoona vumbi laelekea njia nyingine haliji kwao, wakarudi zao Makka, wakawacha kuwafuata, wakarudi zao Makka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda na masahaba wake mpaka wakafika sehemu ina kilima hivi. Na ilikuwa ni wakati wa usiku, masahaba wamechoka, wamechoka kweli kweli, na yeye watakaomalizie ndio wapumzike. Kwa akawatia moyo na kusema, man yas'adu thaniyata almirar fa innahu yahuttu anhu ma hutta an bani Israil, atakayepanda huu mlima Allah atamfutia madhambi yake kama vile lau kama Bani Israili wangetii wangefutiwa madhambi yao. Qala Jabir radhiyallahu anhu fakana awwala man sa'adaha khayluna khaylu bani al-Khazraj. Waliposikia hivyo watu wa kwanza waliokimbia katika kupanda ni watu wa kabila la Khazraj, kina Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu wa ardha. Tayib, masahaba washapita na Mtume sallallahu alaihi wasallam bado hajapita. Mmewahimiza wapite kisha yeye waje. Na Mtume sallam alikuwa juu ya ngamia wake Al-Qaswa. Na inshallah tunamalizia hapa, muda umesonga sana. وفي هذا المكان في ثنية المرار التي يهبط منها على قريش بركة القصواء ناقة الرسول صلى الله عليه وسلم. Ngamia wa Mtume sallama alikuwa yuitwa Al-Qaswa, na hapa tupata dalili ya kuwa yafaa kwa mtu kuwaita wanyama wake kwa majina. Nitawapeni mfano. Kama kwa mfano wewe wafuga majibwa wa kulinda nyumbani, mwite mmoja Obama, mmoja mwite Netanyahu, na mbwa mwingine kweli, mbwa mwingine ambaye kichaa kichaa mwite to nani huyu Trump, hivyo yani Trump, yule mbwa mjinga kabisa, yule ambaye hataki kusikia maneno, huyo mwite Trump. Majina mazuri ya mbwa hivyo yani. Kama una punda waweza kumwita kwa majina yao hawa hivyo hivyo yani. Yafaa kuita wanyama usije, lakini yule mnyama mwisho akamwambia bwana usiniite hivyo bwana, majina gani sasa atakunipa? Almuhimu, yafaa mtu kuwaita wanyama wake kwa majina. Mtume sallam alikuwa kila mnyama wake ana jina, nyumbu wake ana jina Afra, ngamia wake Qaswa, alikuwa akiwaita kwa majina. Kwa Mtume sallam kamuita yule ngamia wake Al-Qaswa. Yule Al-Qaswa walipokuwa masahaba wapanda pale, Akakaa chini, hakwenda. Faqala an-nas hal hal hal, yani kama kumuhimiza yule ngamia kusimama kutembea. Faalahat, lakini yule ngamia akafanya ukaidi, akabakia pale pale, hataki kwenda. Masahaba wakaanza kusema khala'atil qaswa ay baraka falam yaqum, amekataa kutii ngamia wa Mtume sallama. Unaona, so mnyama amekataa kutii, amekaa pale pale, yani kama wamzungumza vibaya yule mnyama. Faqala Rasulullah sallam ma khala'at alqaswa, Mtume sallam alikuwa hakubali mtu yoyote adhulumiwe hata kama ni mnyama. Hajakusudia huyu mnyama kunikhalifu mimi kabisa. Wama dhaka laha bikhuluq, wala hiyo si tabia yake kabisa, si tabia yake. Amtetea nani? Ngamia. Angalia uadilifu aliokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama mimi naweza mkorofi mkubwa, pige pige mkorofi wa mke. Si tabia yake, kwa sababu yuamfuga siku zote, yuamjua siasa yule ngamia, aijua haiwezekani amenifanyia ukaidi, wala si tabia yake. Walakin habasaha habisul fil, kilichomzuia huyu mnyama ni kile kilichomzuia yule ndovu aliyekuwa na wale ashabul fil. Alikuwa akielekezwa kwenye Alkaaba, yule ndovu yogoma kwa sababu ya kuheshimu nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akigeuzwa nyuma yule ndovu yorudi mbio, akielekezwa kwenye Alkaaba yuwagoma, haendi. Sasa kile kilichomzuia yule ndovu ndio kilichomzuia huyu ngamia wangu. Thumma qala Rasul sallam, na hii ikawa ni ishara kuwa hata yule mnyama hataki litokee jambo lolote baya la vita ama nini, na tuko haram. Ile ni haram, ina heshima yake, mpaka mnyama huyo akaisi ile. Mtume sallam akasema maneno hapa, akasema wallahi walladhi nafsi biyadihi law yasalunani khuttatan yu'azzimuna fiha hurumati llahi illa a'taytuhum iyyaha. Makuraish wakinitaka mpango wowote ambao utakuwa ni wenye kuheshimu nyumba ya Allah, mimi nitakubaliana wao. Bimaana wakikubali sulhu, mimi nitakubaliana wao, hakuna haja ya kuingia katika vita kwenye Baitullahi alharam. Hii ni Alkaaba, ina heshima yake. Na katika riwaya nyingine, yasaluni fiha silata arrahim illa a'taytuhum iyaha. Maana wakija Makuraish na khita na plani nzuri ya kuunganisha kizazi baina ya mimi na wao, siwezi kuwakataza, nitakubaliana na wao. Kwa hiyo kuanzia hapa kama Mtume sallam yuko tayari kwa ajili ya nini? Ya sulh. Hakuna haja ya kupigana katika al-haram, sababu ni sehemu ina heshima yake, mpaka ngamia aelewe ile heshima ya haram. Sasa ukienda wewe washangaa mtu aiba viatu Maka bwana, haram pale waiba viatu, wewe washindwa na Abu Jahal wewe bwana, afu Muislamu bwana. Wallahi kwa vitu vingine mtu anaweza kufanya hata Abu Lahab hawezi kufanya, mpaka wewe washangaa sasa fanya nini Muislamu wewe bwana. Kuna siku tuko pale haram, msicheke bwana, tulikuwa na wakili kwa kule na mzee Shafi sijui yuko hapa, tumekaa pale tusoma Qur'an tuelekea Al-Kaaba kitambo, tumeweka viatu vyetu hapa hapo ubavuni, ile sehemu ya viatu, na mimi ndio nilikuwa mdogo wao kiumri. Kwa hivyo ilipofika time ya kuondoka, mimi nikaenda kuwachukulia viatu. Acha mimi niwachukulie viatu, ni wapi viatu vyote viko ila vangu tu. Skechers mpya nazivaa siku ya kwanza. Unajua Skechers eh? Mpya siku ya kwanza ndo naanza kuzivaa, karegeshwa mguu chuma. Na haram bwana, watembea mguu chuma. No. Sasa mimi nauliza wale jamaa zangu baadaye wanaoishi kule, wale kutoka Yemen kule, mimi namwambia nashindwa, sisi tuiangalia Al-Kaaba ile pale, wallahi hata waizi wa majengo hawezi kuiba. Waizi wa majengo kwetu wakiona Al-Kaaba ile, jamaa wanataiba vipi bwana Al-Kaaba ile pale bwana, yani yuogopa, hawezi kuiba katika sehemu Al-Kaaba hii hapa bwana mbele yetu, mtu yaiba hapa. Asema wewe hujui, wewe huwa yuageuka hivi kisha haiangalii, wabeba enda zake, angalii nyuma. Lakini mahalu shahid ni kuwa sisi tuishi katika asri watu wetu wengine Waislamu hawaheshimu ile sehemu.
Ni jambo baya sana, si sawa. Au kaona watu wawili wapigana ndani ya haram, msikitini bwana, mtu apigana, wewe wapigana vipi? Makuraish katika jahilia, amwona mtu amemuua babake, hawezi kumpiga yuko ndani ya haram, wala kumuua, amuongojea atoke. Akitoka nje ya mipaka ya haram kule, basi watapambana naye. Lakini maadamu yuko ndani ya haram, amani kila naye, waman dakhalahu kana aminan, anaingia pale yuko na amani. Njiwa huruhusiwi kuwapiga ndege wale, njiwa wale utaona pale haram, huruhusiwi hata kuwagutusha. Wewe pita na zako, kama una chakula wape, utaki waache tu. Vipi utamuingilia ndugu yako Muislamu kwa ajili ya maji ya Zamzam, mwaminyana mwapigana? Sasa wewe vipi bwana? Au waleta ushindani na askari watakupigana wao kama wanaofanya baadhi ya watu, kisha uvutwe na video basi ujulikane dunia nzima, mimi nimepambana nao. Ya nini ya akhi? Kwa Mtume sallam akawa yuwaomba kuwa ikitokea kuwa watataka sulhu, mimi niko tayari kufanya sulhu na Makuraishi, lakini kwa ajili ya kuheshimu Al-Kaaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya hapo akamuhimiza ngamia wake kusimama ili kuendelea na safari hii. Nitakuja kulieleza insha Allah taala katika kikao cha kesho idha ahyana Allah. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.